Mimi namshukuru Mungu, tena namshukuru Mungu sana. Kuanzia Jumatatu nilipanga kufunga, lakini nikaanza kufunga Jumanne. Nilifunga kwa ajili ya kumuuliza Mungu vazi langu limekuwa jeupe au bado. Nikafunga, namshukuru Mungu. Siku ya Jumatano nilikuja hapa kwa ajili ya maombi. Wakati naomba, niko nyuma ya kapeti pale nimekaa. Nikawa namuomba sana Mungu, yani kwamba Mungu naomba unioneshe vazi langu limekuwa jeupe au bado, kwa sababu alinionyesha vazi langu ni jeupe lakini la rangi ya maziwa. Lakini siku ya Jumatano wakati naomba pale nimekaa kwenye kapeti nimepiga magoti, nikaona yani kuna mabeseni yale ya zamani, niseme kama bilauri fulani nyeupe imeshuka pale chini. Wakati imeshuka pale chini ikawa kubwa kama beseni jeupe linang'aa sana. Ndani ya beseni akaja mtoto mchanga akawa amekaa pale ndani ya beseni. Yule mtoto wakati naomba pale, yule mtoto akawa ananimwagia maji meupe ambayo yalikuwa ndani ya lile beseni. Alafu pembeni yangu akashuka mtu akanishika kwenye bega. Wakati mchungaji Peter alikuwa anaomba huku, basi yani yale maono nilikuwa nayaona wazi kabisa, mpaka nikatamani kama kumuita mchungaji njoo uone maono, lakini nikasema haya maono nayaona mimi peke yangu. Namshukuru Mungu nimeona hayo maono wazi wazi. Jambo la pili ambalo namshukuru Mungu, nilimuomba Mungu anioneshe kama jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa nikamwomba Mungu nikalala. Ilipofika saa 6 kama dakika 49 hivi, wakati nimelala nikaona tuko wanafunzi wengi, yani tuko wengi, lakini nikamuona na mama Evi kwenye ile darasa. Sasa wakawa wanatajwa watu majina, wanatajwa majina, yule mwalimu anataja majina, amevaa shati ya blue bahari inang'aa sana ile shati. Sasa mimi nimekaa nyuma nikasema, Mungu, mbona mimi sitajwi jina langu? Mbona mimi sitajwi? Tajwa majina kama matatu manne, akiwepo na mama Evi. Lakini mimi nikaa nasema, Mungu, kuomba kwangu kote huku jina langu halijaandikwa tena. Ghafla yule mwalimu akataja jina akasema Fabiola Charles Matage amekuwa mshindi wa kwanza. Yaani amekuwa mshindi wa kwanza na ameshinda mitihani yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Amen. Haleluya, haleluya.
Na lingine nilimuomba Mungu anioneshe njia nyembamba iendayo uzimani.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Wakati nimelala siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, niliona ile njia. Njia imesonga, imesonga, njia ina miba, njia ina mikatale. Mimi niliona, lakini mimi nikawa napita kwenye ile njia. Napita lakini nasema mbona hii miba? Napita hii ni chomi. Lakini namshukuru Mungu nilipita na niliona ile njia ni nyembamba mno. Imesonga mpaka miguu yangu inafunga wakati napita, lakini namshukuru Mungu nilipita kwenye ile njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.